Young Africans hawastahili kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha TRA kwani haujazingatia kanuni na miongozo ya FIFA. FIFA iliweka makubaliano mapya na vyama vya wachezaji kama FIFA Pro yanayosisitiza umuhimu wa saa 72 za mapumziko kati ya mechi moja kwenda mechi nyingine. Lengo ni kulinda afya za wachezaji, kupunguza majeraha na kuhakikisha kiwango cha mchezaji kinabaki kuwa juu. Ingawa FIFA inatoa mapendekezo haya kwa kiwango cha kimataifa, waandaaji wa mashindano kama ligi za ndani wanapaswa kuzingatia muda huu wanapopanga ratiba zao. Young Africans alicheza mchezo wake dhidi ya kikosi cha Azam FC tarehe 15 ya mwezi wa tatu, ambapo mchezo wao ulianza majira ya saa 2:30 usiku na kutamatika majira ya saa 4 na dakika 15 za usiku. Ukifanya mahesabu ya kutoka tarehe 15 Machi mwaka 2026 saa 4 na dakika 15 usiku hadi tarehe 18 saa 10 jioni, ambapo ndipo mchezo wa Young Africans dhidi ya TRA, unagundua kuna saa 65.75 sawasawa na saa 65 na dakika 45. Kwa kuzingatia makubaliano ya FIFA na maelekezo ya FIFA na utaratibu wa mpira wa miguu duniani, kwa maana kutoa masaa 72 kupumzika hayaonekani kuwepo hapa, kwani ni chini ya masaa 72. Swali ni je, Young Africans wana haki ya kucheza mchezo ile hali masuala ya kikanuni hayajazingatiwa? Majibu yote yanikute JR Enterprises, ambapo hii leo tumeshusha bei ya TV. TV utaipata kuanzia shilingi 135,000 tu katika bei ya ofa. Hii ni kwa ajili ya watu 100 wa kwanza watakaowahi kwenye ofa hii. JR Enterprises tunapatikana Moshi KCMC, ushirika wa Neema. Ukifika pale utapata TV bora kabisa, au unaweza ukatupigia kupitia simu namba 0763 15 30 39 tukuletee TV popote pale ulipo. Lakini kwetu utapata pia makabati ya nguo pamoja na vyombo, kitchen cabin, TV showcase, subwoofer aina zote, fridge pass, extension cable, TV, fridge guard, ovena na majiko ya gesi, ita blender na kadhalika.